Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi, salama.
Kwema.
Leo umcheki Mazembe.
Yes, kutoka kwa cheki majirani zetu, watu ambao tumekuwa tuna ushirikiano mzuri wa kibiashara. Unapoizungumzia Yanga na Wakongo lazima utamzungumzia TP Mazembe, lakini lazima pia utamzungumzia AS Vita. Kwa hiyo ni majirani zetu na tumekuja kuenjoy ball.
Vipi, ni yule yule mliyempiga tatu au kabadilika?
Sasa hapo ndo swali ambalo wanamichezo wengi wanabidi tujiulize, na Yanga amekuwa akipata matokeo. Tumempiga TP Mazembe nje ndani, lakini tukaambiwa TP Mazembe ni timu dhaifu sana, ni wazembe, lakini TP Mazembe huyu huyu leo amekuja kupata matokeo kwa timu kama hii Esperance Sportivo de Tunisia, timu ambayo ukiangalia na wachezaji 8 katika timu ya taifa ya Tunisia, timu ambayo mpaka sasa hivi inaongoza katika ligi yao ya Tunisia wakiwa na pointi 13 wakipoteza mechi moja kwa sare. Kwa hiyo unaangalia kwamba mashindano kama haya yalivyokuwa makubwa, namna ambavyo TP Mazembe amezidi kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni faraja kubwa sana kuja kuwaona ndugu zangu.
Kesho mko hapa na Azam, vipi mnatoboa?
Yes, naona msemaji wao yuko hapa, lakini kesho ni moja kati ya mechi ngumu sana dhidi ya Azam. Haikuwahi kuwa mechi nyepesi. Takriban mechi nyingi ambazo tunakutana na Azam utashangaa 3-3, 2-2, 3-2, kwa hiyo 2-1. Kwa hiyo ni mechi ambayo inawakutanisha timu kubwa ambayo wamesajili vizuri, lakini ukiangalia mwenendo wa ligi mpaka sasa hivi Azam wako juu yetu. Tunataka alama, lakini na wenyewe wanataka alama pia. Lakini mimi na kauli moja, ili kuwa bingwa ni lazima uwafunge wale ambao unashindana nao, na mmoja kati ya watu ambao tunashindana nao ni Azam. Kwa hiyo kesho nayaona matumaini ambayo kikosi chetu cha Yanga kinaenda kupata alama tatu.
Vipi, unadhani mechi itakuwa nyepesi?
Mechi haiwezi kuwa nyepesi. Sisi na Azam hakunaga mechi ambayo iko nyepesi. Hakuna. Kwa hiyo nirudie tu kusema mechi ya kesho itakuwa mechi yenye mvuto zaidi, Mzizima Dabi. Lakini wiki hii imekuwa wiki ndefu ambayo burudani ya soka imekuwa mara kwa mara. Tumeanza Ijumaa, Jumamosi, leo Jumapili, kesho Jumatatu wananchi wanarudi katika uwanja wao wa nyumbani, maana kwamba Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hakuna mechi rahisi inapokutanisha dabi. Dabi yoyote mechi inakuwa ni ngumu, lakini kwa performance ambayo Yanga wameionyesha chini ya Mwalimu Gamondi, naiona kabisa Yanga ikienda kupata matokeo chanya siku ya kesho.
Azam anasema kesho anakwenda kulipa kile ambacho mliwafanyia Tanga.
Hata sisi pia tunahitaji ubingwa. Tushapoteza kwa EF, Azam bado ana deni na sisi. Sisi tunatamani kuona timu yetu inaenda kupata alama tatu ili tuzidi kukaa juu pale. Azam wanaenda kulipa kisasi of course, na waelewa kwa sababu umetoka kupoteza katika ngao ya jamii nusu finali. Kwa hiyo lazima ujipange, uangalie ulipoteleza. Ndio maana narudia kusema mechi haiwezi kuwa nyepesi kwa sababu unaenda kukutana na mtu ambaye kila mara hana kumbukumbu nzuri. Kama Al Ahly jinsi alivyocheza na Simba, alikuwa hana kumbukumbu nzuri Benjamin Mkapa akikutana na Simba, lakini alienda kujipanga vizuri. Kwa hiyo Azam watajipanga kwa namna yao na sisi kama Yanga tutajipanga kwa namna yao. Kwa hiyo ni namna ambavyo kesho vita ya walimu, yule ambaye ataenda kufanikiwa kimbinu basi ataenda kupata pointi tatu.
Watu wengi wanafikiri kama Yanga baada ya kupigwa na EF ni kama wamepunguza upepo hivi. Upepo umekata hivi.
Hapa timu yote bora duniani lazima ifungwe. Amefungwa Manchester City na Wolves. Manchester City wametoka kuchukua UEFA. Umeona Barcelona wanasuluhu. Umeona kuna kipindi ambacho mtu kama Liverpool anapoteza, lakini leo hii Liverpool yupo katika nafasi za juu. Kwa hiyo ligi ni marathon. Unapoteleza unaangalia pale ambapo umetelezea ili kujipanga kwa ajili ya msimu ujao. Raundi zinaendelea. Hata huyo EF bado hatujamalizana naye, kuna raundi ya pili. Kwa hiyo kupoteza mwanzoni ni vizuri zaidi kuliko kupoteza mwishoni. Mtu kama Arsenal msimu uliopita alicheza vizuri sana, lakini dakika za mwisho waliteleza, walivyoteleza wenzao wakaja wakapata ubingwa. Kwa hiyo kwangu mimi kuiona Yanga kufungwa katika hatua hii ya mapema ni vizuri zaidi kwa sababu inakupa nafasi kubwa sana ya kujipanga na kujipanga na mechi zijazo. Kwa hiyo mimi niseme tu kupoteza kwa EF haimaanishi kwamba Yanga hawezi kutetea ubingwa wake.
Vipi, safari ya ubingwa kwenu inaweza ikawa ni ngumu sasa, kwa sababu Simba yuko pale juu na mwendelezo wake sio mbaya, na juzi kudhihirisha hilo ametoka kumzuia Al Ahly hapa nguli kweli kweli, akatoka naye sare 2-2. Huku kwenye ligi Simba amekuwa hana utata tena, shindwa goli, ushindi kwenye mechi 5 kashinda 100%.
Bado ni mapema sana, lakini unaangalia hata Simba ambavyo ameenda kupata ushindi. Of course, mechi ya Singida tulitegemea ingekuwa sare, lakini ameweza kushinda. Lakini unaangalia mechi ambayo ameenda Kucheza na Tanzania Prison, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, lakini akiweza kupata ushindi. Kwa hiyo kwa maana hiyo natoa taswira kwamba msimu huu utakuwa ni msimu mgumu sana kwa timu zote ambazo zinaenda kushiriki. Kwa hiyo kwangu mimi ni bado mapema sana kuambia Simba kwamba labda wanaenda kupata ubingwa, kwa sababu kila kitu kinahitaji muda. Kwa hiyo tusubirie katika mechi ambazo zinakuja, then kuna muda maji na mafuta yatajichuja kaka.
Shukrani sana.
Poa poa.